Tokea ni kwamba tuwezi kuendelea kumwaga maji kwa sababu tunapomwaga maji tunaongezea oxygen, na ili hilo moto wake maana yake ni combination ya oxygen na vitu vingine.
Ndio, ndio,
Kwa bora mafuta yaendelee kuwaka, yaendelee kuiva kwanza pale, afu yakiisha maana yake patazima penyewe. Sawa sawa jamani?
ndio,
Kwa hiyo mwe mnaambizana hata wale madereva anasogelea nyuma kabisa kwenye tenki wanapotembea barabarani. Sasa inaweza katokea pia likawaka moto na wewe ukapata moto.
ndio, ndio.
Lakini jambo jingine ni kwamba mnaweza mkaona sasa umuhimu wa kuwa na hizi barabara za mwendo kasi. Maana yake kama ingelikuwa hizi barabara hatuna gari la kuzimia moto, maana yake lingeweza kuchukua masaa mengi kufika hapa. Kwa ndio muelewe umuhimu sasa wa serikali yetu kutengeneza miundombinu hii, na tunaposema wewe mtu wa bodaboda, wewe mtu wa nani, kama hutakiwi kwenye barabara ile basi usiingie huko.
Sawa sawa mkuu.
Sasa huyu jamaa hapa naambiwa sio alikuwa anakwepa sio kitu gani. Sasa mpaka mwisho wa siku tumesababisha haya.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sijui mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo hatujapata madhara ambayo yanahusiana na masuala ya vifo, hatujapata madhara yanayohusiana na nyumba za watu kuwaka moto na kusababisha vitu vingi. Kilichowaka moto pale ni vitu vidogo sana kulingana na ajali yenyewe. Maana wenzetu Morogoro mwaka juzi ile iliwahi kutokea, nadhani mliona.
CF CF.
Watu zaidi ya 50 walimaliza maisha yao pale.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo hili kwa wetu tunasema tunamshukuru Mungu, na ninyi Waislamu nasema kwa tawafiki ya Allah tunamshukuru sana Mungu.
Sawa sawa.
Sawa sawa jamani?
Sawa sawa.
Ya.
Wanukile simu yako wanukile kukwepele.
Naam?
Usifikiri wanukile simu yako wanukile kukwepele.
Ya sawa, sisi wote ni makamanda hapa, tuko na kamanda Muliro.
Ndio.
Kila mmoja alikuwa kwake, lakini tulipopata taarifa kila mmoja sharp.
Sawa.
Na mimi nimekuja na bodaboda hapa.
Shapo haraka. Ingimigo lunofu.
Mmeniona eh?
Safi sana.
Si mmeniona eh?
Wito vimigo veve, wito vimigo lunofu sana. Wito vimigo lunofu sana veve.
Asante sana, asante sana.
Wali we, uzali we.
Tuko pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo.
Bungo oye! Poleni kwa matatizo.
Tuko pia na mwenyekiti wetu wa eneo hili, mama yetu hapa.
Jamani, wana Ubungo, wana Kibo, poleni sana. Hili jambo ni la kwetu, lakini tuendelee kumwamini sana Mungu wetu. Kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, shida hii iliyotutokea leo, wenzetu Morogoro waliteketea sana, lakini sisi kwa mapenzi ya Mungu vimeteketea baadhi ya vibanda, kupoteza rasilimali zao wajasiriamali wetu, lakini kubwa tumshukuru Mungu, hakuna aliyefariki, lakini tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kututeulia watu kama hawa. Leo mkuu wa mkoa angesema ana ishu yake yoyote, mkuu wa wilaya angesema hivyo, Afande Muliro vile vile, lakini wote baada ya kuona uzito wa tukio hili wametukimbilia. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niseme Ubungo yetu fahari yetu, Ubungo yetu fahari yetu, Kibo oye! Tuendelee kushirikiana, tuko pamoja ndugu zangu, asanteni.